Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Fa idha jaat at-tammatul kubra yawma yatadhakkaru al-insanu ma sa'a wa burrizatil jahimu liman yara. Fa amma man tagha wa athara al-hayata ad-dunya fa innal jahima hiya al-ma'wa. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Yas'alunaka 'ani as-sa'ati ayyana mursaha fima anta min dhikraha ila rabbika muntahaha innama anta mundhiru man yakhshaha ka'annahum yawma yarawnaha lam yalbathu illa 'ashiyatan au duhaha. Tukiwa bado tuko katika Suratu Naziati, leo tunaondokea kwenye aya yake ya 25. Hapana, leo tunaondokea katika aya yake ya 34. Fa idha jaat at-tamatul kubra. Katika darasa yetu ya mwisho iliyopita tuliishia kusoma dalili za uwezo wa Allah wa kimaumbile kwamba ametuumba, na baada ya kuumbwa tulikuta alishatuwekea maandalizi ya mahitaji yetu hapa katika dunia, ya chakula, hewa na mambo mengine. Akatufundisha mzunguko wa maji na jinsi manufaa katika msingi mzima wa maisha yanavyopatikana kwa maji. Hayo aliyaweka ili kutuonyesha dalili za kiakili kwamba binadamu aliyekufa inawezekana kufufuliwa. Sasa leo aya zinazofuata anakazia pale pale kwa kuonyesha dalili za uhalisia zinazoonyesha uwezekano wa binadamu aliyekufa atafufuliwa. Dalili za uhalisia, sio za kutumia akili. Fa idha jaat at-tammatul kubra, litakapokuja lile janga kubwa. Duniani tunaishi, tunashuhudia majanga au maafa. Hili la kiyama litakuwa limepiku maafa yote yaliyowahi kuonekanwa katika ardhi hii. Ndio maana ikaitwa tammatul kubra. Na majanga tunayashuhudia, matetemeko ya ardhi, mafuriko ya maji, vimbunga vya barani na baharini, na mambo mengine ambayo huwa yanateketeza maisha ya watu au husababisha maafa makubwa kwenye mali. Sasa haya ni madogo. Hilo janga linalozungumzwa la kiyama ni kubwa, limepiku majanga yote yaliyowahi kuonekana duniani. Allah amesema fa idha jaat at-tammatul kubra. Walamma dhakara ta'ala, baada ya kutaja Allah mtukufu khalqa samawati wal ardi, kuumbwa kwa mbingu na ardhi, wama abdaa fihima, na yale ambayo aliyoyavumbua Allah kwenye maeneo ya mbingu na ardhi, hayakuwepo, yeye ndo alianzisha. Kaanzisha mbingu na akaanzisha kila alivyoviweka mbinguni, kaanzisha ardhi na akaanzisha kila alivyoviweka ardhini. Ndio hiyo ma abdaa fihima, vile vitu ambavyo Allah akavivumbua akaviweka mbinguni na ardhini. Min ajaibil khalqi watakwini, kuna vitu ambavyo maumbile yake ni ya kustaajabisha, Na kuna vitu vinashuhudiwa, vile vitu vyenyewe ukiviona vinastaajabisha katika kazi ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala kafanya. Katuonyesha alivyoviumba mbinguni na ardhini kwa lengo liyuqima dalila ala imkani alhashri aqlan, ametusimamishia dalili ambazo kwa kutumia akili zetu dalili hizo zinatosha kutusaidia kuthibitisha kwamba kweli mtu aliyekufa atafufuliwa. Baada ya dalili hizo za kiakili, akhbara baada dhalika, anatujulisha Allah baada ya dalili za kiakili an wuquihi fi'lan, kwamba tukio la kufufuliwa watu waliokufa practically litatokea, na dalili ndo anaweka hapa. Faqala, akasema Allah, fa idha jaat tammatul kubra, litakapokuja lile janga kubwa katika ulimwengu huu, yani fa idha jaat alqiyama, kitakapokuja hicho kiyama ambacho watu wanapinga wanakataa, hakuna hicho kitu. Sasa kitakapokuja, wa hiya dahiyatul uzma, hili ndiyo janga kubwa kuliko majanga yote mlioshuhudia katika ardhi hii. Allati, hili ni janga ambalo taumu biahwaliha kulla shay, kwa ukubwa wake janga hili litakienea kila kitu kilichopo ulimwenguni, mbinguni na ardhini. Yani mbingu zitaathirika kwa kiyama na ardhi itaathirika kwa kiyama. Watalu ala saira dawahi, na janga hili litakuwa limepiku majanga yote mliowahi kushuhudia. Qala Ibn Abbas, amesema Bwana Abdullah ibn Abbas, hiya alqiyama, hiyo tamatul kubra, hicho ni kiyama ambacho baadhi ya watu wanakanusha, wanasema hakuna hicho kitu. Ni kiyama kinazungumzwa, kipo. Sumiyat bidhalika, hapa kiyama kimeitwa jina hilo tamatul kubra, liannaha tatumu ala kulli amrin hailin mufdi'in. Janga hili litakuwa limepiku kila jambo au janga lililokuja likafadhaisha ulimwengu na likawa linatisha. Kama mmewahi kushuhudia vituko vya kutisha kwenye athari za kimaumbile, majanga ya kimaumbile, basi yote hayo ni madogo, yatazidiwa na hilo la kiyama. Ni janga linalotisha na linafadhaisha. Yauma yatadhakkaru linsanu ma saa, hiyo ni siku ambayo binadamu, kila binadamu atakumbuka aliyoyafanya yote. Yaani mpaka yule aliyokataa akasema hakuna uwezekano wa kufufuliwa aliyekufa, atakuja kujikuta siku hiyo keshafufuliwa, yupo. Na yote aliyoyafanya tangu siku aliyoanza kupata akili mpaka siku aliyokufa atakuwa anayakumbuka, kwa sababu akiamka binadamu kutoka kwenye kaburi lake, akili yake inakuwa full charged, anakumbuka yote ambayo yalimhusu katika maisha yake. Kwa hiyo akiamshwa binadamu kwenye usingizi wake wa kifo, yatadhakkaru linsanu, atakuwa na uwezo mzuri tu mwanadamu wa kukumbuka masaa, mambo yote ambayo hapa duniani alifanya. Yaani sasa hivi unafanya unasahau, lakini pamoja na kusahau, viko vitu vya kimaumbile huwa vinakukumbusha matukio ya zamani. Unaweza ukakaa katika umri wako wa miaka 50, 60, ikatokezea tu siku ukasikia wimbo unapigwa redioni, uliimbwa miaka hiyo ya 60 huko nyuma au 50 huko nyuma, miaka 50, 1950, akili yako ikakumbuka, wewe ulikuwa ushausahau, lakini akili yako sasa, huu wimbo umenikumbusha mbali, siku hizo mimi ni kijana. Unaona? Kwa sababu kimaumbile kitu chochote ambacho wewe unakishuhudia kwa jicho, na baada ya jicho kushuhudia, moyo unahifadhi kilichoonekanwa na jicho. Au umekaa ukasikiliza kwa sikio lako, pengine siku moja, mbili, tatu, Ulichokisikiliza kwa sikio lako, moyo ukahifadhi kilichosikilizwa. Ulihisi labda kwa ngozi yako, halafu moyo unahifadhi hisia uliyoipata, labda kwa kitu kilikuchoma, kilikuunguza, kilikugusa. Unajua la upupu na ujua, mwaka fulani, siku fulani, kuna mtoto mmoja mkorofi alituwekea upupu, ikawa hivi, inakuja ile hisia. Lakini baada ya kupitiwa na siku, we unasahau. Kwa hapa duniani, siku ya Kiyama unayakumbuka yote, kwa sababu kitu chochote ambacho macho yako yaliona, masikio yako yalisikia, moyo wako ulizingatia, hiyo kumbukumbu bado iko mwilini mwako, haitoki. Isipokuwa kinachotokea mpaka ukawa umesahau ni kama vile unavyoona tu kompyuta yako. Ukiingiza mafaili mengi mapya, yale ya zamani yanakuwa yako mbali sana. Kila ukiweka mapya juu, yale ya zamani yanasogea nyuma. Kwa hiyo hata ukiyatafuta inakuwa yamo, imo kumbukumbu, lakini kompyuta inakuwa inachukua muda kidogo kufikiri, kupanga, kufukua fukua mpaka ikute ulichokioda, ndo inakuwekea ni hiki hapa. Kwa hiyo na akili ya binadamu ni hivyo hivyo, chochote ulichokiona, chochote ulichokisikia, chochote ulichokihisi, bado hicho kinabaki kwenye kumbukumbu zako, kwenye mwili wako, hakipotei. Ikitokea sababu ya kukumbuka, ndo maana unakumbuka, ah, hapa nakumbuka ilikuwa ni mwaka fulani, saa fulani, lilitokea tukio fulani. Kwa hiyo kila kitu kilichokuhusu kumbukumbu zake unazo mwenyewe mwilini. Kibiolojia wanasema kuna vitu ndani ya mwili kwenye cells. Kila cell ina pea 8 za chromosomes, na kila chromosome moja ina genes nyingi tu. Sasa chromosomes and genes are the factors which causes heredity, wanasema watu wa biolojia. Kila cell moja ambayo ni punje ndogo, kiumbe hai ya seli moja, nayo ina uhai na maisha yake. Ina vitu humu vya kugenerate heat, ina vitu vya kutunza kumbukumbu, vitu ambavyo vinarithisha na vitu vinginevyo. Kila cell ni kiumbe kinajitegemea. Kwa hiyo humo kwenye cells ndo mnakuwa mna storage ya kumbukumbu za maisha yote ya mtu katika siku zinavyokupitia, yote yanayokuhusu yanakuwa stored kwenye mwili wako. Kwa hiyo siku ya Kiyama Allah atakapokuambia iqra kitabaka, soma kitabu chako, kafa binafsika alyawma alaika shahida, nafsi yako mwenyewe leo inatosha kuwa ni shahidi. Yani unayoyakuta kwenye maandiko haya yote unayakumbuka, ni yako. Kwa hiyo siku watakapofufuliwa watu, mpaka hao wanaokanusha kuwa hakuna kufufuliwa, siku hiyo ndo wataona ukweli. Yale walioyakataa watathibitisha siku hiyo, ni kweli tuliambiwa jambo hili, lakini tukabisha, tukapinga. Fa idha jaat tammatul kubra, siku kitakapokuja kiyama, ambacho pia watu hawakubali kuwa kipo. Siku kitakapokuja kiyama, yauma yatadhakkaru linsanu ma saa, hiyo siku kila mwanadamu na wanafufuliwa wote, Allah anasema hapotei hata mmoja. Yatadhakkaru linsanu ma saa, mwanadamu atakuwa na kumbukumbu ya kila alichokifanya katika ardhi hii. Kafa, kakaa kaburini miaka mingi, lakini siku akiamka anakuwa na kumbukumbu kamili, mambo yake yote atayakumbuka. Fi dhalika alyaumi, kwenye siku hiyo ya Kiyama, yatadhakaru linsanu, mwanadamu atakuwa na kumbukumbu nzuri tu, atakumbuka binadamu ma amilahu, mambo yake yote aliyoyafanya kwenye ardhi hii, min khairin au sharrin, ya kheri na ya shari. Mema yake alofanya atayakumbuka na maovu yake alofanya atayakumbuka. Sasa hivi anafanya akasahau, siku hiyo atayakumbuka yote. Akiondoka pale, memory yake inakuwa iko vizuri tu kwenye kaburi lake. Wayarahu, Mudawanan fi sahifati amalihi, atayaona mwanadamu mambo yake aliyoyafanya yameandikwa kwenye daftari la amali zake. We unafanya unasahau, lakini kumbukumbu za maandishi zipo, na mwilini mwako mwenyewe kumbukumbu zinabakia, unakumbuka tu. Waburizatil jahimu liman yara, na siku hiyo watu wakishafufuliwa, moto wa jahimu utasogezwa karibu kwa wale ambao wanastahiki kuuona. Maana ardhi ndo hii hii, sote tumezaliwa kutokana na ardhi hii, tumezikwa humu, halafu siku hiyo tutatolewa kutoka kwenye ardhi hii, tutakuwa juu ya mgongo wake. Kwa hiyo, kwa sababu ndo siku ya malipo na watu wakishapigiwa mahesabu ya kazi zao yakapigwa thamani na wakalipwa, wako ambao watakuwa waheri wamepatia, na wako watakuwa washari waliokosea. Sasa hapo tukishakaa kwenye mauqifu alqiyama, wanaostahiki kwenda motoni watawekwa katika position ambayo moto utakuwa ni karibu yao. Kila anapoangalia mtu anaona moto, nafsi yake mwenyewe atajiambia, nikitoka hapa ninaingia kule. Na wengineo waliojitahidi kufanya mema watawekwa kwenye position ambayo pepo itakuwa ni karibu nao. Kila anakoangalia mtu anaona pepo. Itasogezwa kwa sababu tangu tumezaliwa mpaka leo hatujui pepo ikoje wala moto ukoje. Na ardhi ya mkusanyiko ndo hii hii, lakini kama tulivyosoma sura zilizopita, Allah akileta hayo mabadiliko itakuwa ni tofauti na hivi tulivyoizoea. Kwanza itakuwa na eneo kubwa kunjufu, haina mlima wala bonde, na sote tutasimama juu ya ardhi hii. Sasa siku hiyo ndo utaonekanwa moto kwa wale wanaostahiki kuuona, na siku hiyo hiyo itaonekanwa pepo kwa wale wanaostahiki kuiona kabla hawajaingia. Ndo maana yake waburizatil jahimu liman yara, moto wa jahimu utawekwa karibu kwa wale ambao wanastahiki wauone. Upo hapa mzee, unapigiwa mahesabu yako, unasomewa kesi yako, lakini baada ya hukumu makazi yako yatakuwa pale. Ndo katika vitisho vya siku ya Kiyama hiyo. Yani waburizatil jahimu liman yara, maanake udhihirat jahannam, itadhihirishwa jahannam, utaonyeshwa moto wa jahannam. Linadhirina, kwa wale watakaokuwa wanastahiki kuuangalia au kuuona, utawekwa katika eneo karibu yao. Faraaha nnasu ayanan, watu watauona moto kwa macho yao, hawajaingizwa bado, lakini hapo walipo kwenye uwanja wa hisabu watauona moto ulipo kwa macho yao. Faraaha nnasu, watauona watu moto ayanan, kwa macho yao. Badiyatan likulli dhi basarin, moto utakuwa uko nje wazi kwa kila mwenye jicho atauona, kwa sababu ni kitu kiko nje. Hata hawa watu wema wanaweza wakauona moto, moto ndo ule, lakini watu wabaya ndo watakuwa wamewekwa katika position ya karibu na eneo ulipo moto siku hiyo. Wa baada an wasafa hala alqiyamati wa ahwaliha, baada ya Allah kutupa wasifu wa kiyama na vitisho vyake, dhakara inqisami nnasi ila fariqaini, aya zinaendelea kututajia siku hiyo watu watagawanyika makundi mawili. Kuna watu waliopatia na watu waliokosea, watu wema na waovu, watu wa peponi na wa motoni. Watu ni wengi, lakini watagawanyika makundi mawili, ashqiya wa suada. Kundi moja litakuwa ni la watu waovu na kundi moja litakuwa ni la watu wema. Allah atujalie sisi kuwa ni katika watu wema, asitujalie kuwa katika watu waovu. Faqala, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, fa amma man tagha, fa amma man, ama mtu yoyote ambaye tagha, Katoka kwenye utaratibu. Itgha ni kuacha utaratibu. Allah katuumba, katufahamisha, mimi ndo Mola wenu, niabudieni, nimekuwekeni duniani kwa muda, muda ukisha mnaondoka kwa kifo, munakaa barzakhi, kuna siku ya kufufuliwa. Ukifanya vyema nitakulipa, nitakutunza, ukiharibu nitakuadhibu. Katupa utaratibu mzima wa maisha ya hapa duniani kwenye maisha ya mpito. Sasa ule utaratibu ndo dini. Anaposema fa amma man tagha, mtu yoyote anaishi nje ya utaratibu wangu, we nimekuweka hapa, nimekuelekeza upite njia hii, ukuitaka eh? Umepita njia nyingine za kienyeji yenyeji. Kwa hiyo itghau ni kuacha utaratibu halali, kuchupa mpaka, kuacha utaratibu. Kwa hiyo Mola Muumba katuwekea utaratibu, katupa maelekezo. Anayekataa kufuata maelekezo, anayekataa kuishi kwa mujibu wa huo utaratibu, ndo huyo mantagha. Leo anajisikia yuko huru, anafanya maasi yake huku anachekelea, wala haogopi. Lakini athari ya kuacha kwake utaratibu atakuja kuiona siku hiyo, siku ambayo hakuna mahala utaomba toba ikakubaliwa. Hakuna mahala utasema nimekosea nisamehe ukasamehewa. Hayo mambo umepewa fursa hapa duniani uzitumie mapema. Ukiondoka na makosa yako huko, makosa yako yatakutia hatiani tu. Ukijitahidi kufanya vyema itakiwavyo, wewe huko unakokwenda huko katika mafanikio tu. Sasa watu watafufuliwa kutoka kwenye makaburi, watasimama kwenye uwanja mmoja, lakini matokeo ya kukusanywa kwao kwenye uwanja mmoja watagawika katika makundi mawili. Kundi la kwanza ndo hili, fa amma man tagha, ama mtu yeyote ambaye leo katika maisha haya ya dunia ya mtihani hataki kufuata utaratibu, yani maana yake amma man jawaza alhadda fil kufri wal isyani, mtu aliyekiuka mpaka akaishi kwenye ukafiri na uasi, alichoambiwa kakataa, alichoamrishwa kapinga, hakutekeleza. Wa athara alhayata dunya, na anafanya hivi kwa sababu chaguo lake la kwanza ni maisha ya dunia. Kwa hiyo piga uwa yeye awe tajiri, uwa mpaka watu 200, lakini lazima mie ndo niwe kiongozi hapa. Fanya itakavyokuwa, lakini bwana sie ndo tuwe juu, tushinde. Dhulma, kuchupa mipaka, kufanya makosa, kutokujali. Lakini mtu anajisikia yuko salama tu, kwa sababu hasikii sauti ikamkemea, wala hachukuliwi hatua ya kuwekewa adabu. Anajiona madam nimefanya na jambo limekuwa, sijaambiwa kitu, basi hicho nilichokifanya ni halali, hata kama yupo Mungu kakubali. Kwa hiyo tupo katika sisi binadamu tulio hai, tumewekewa utaratibu, lakini haturidhiki nao, tunaukataa. Na Allah ndo anasema ama atakayeishi nje ya utaratibu, wa athara alhayata dunia, akachagua. Ithar ni kuchagua, kuprefer. Preference hii mnayofanya kwamba kuna hiki na hiki, lakini I prefer this to this, mi nachagua dunia kuliko hiyo akhera. Na kama yupo Mungu namuomba Mungu nipe katika dunia ninachotaka, alafu nikirudi huko tena akhera yako utaamua unavyotaka. Kwa hiyo ni uchaguzi, ni maamuzi ya mtu. Kachagua dunia, dakika zake zote yuko katika kushughulikia kujenga dunia yake tu, ya akhera hafanyi kwa sababu haamini. Sasa ni kupotezeana wakati, tunatishana tu. Sasa siku hiyo ikija, mtu aliyeishi nje ya utaratibu, chaguo lake la kwanza ilikuwa ni mapenzi ya dunia, ndio alichojichagulia. Yani athara alhayata dunya, bimaana faddala alhayata alfania, Kayafadhilisha, kayapachati, kaona ni bora haya maisha ya mpito. Dakika zake zote yeye kashughulikia maisha ya mpito ya dunia, ala al-akhirati al-baqiya, kuliko maisha ya akhera ambayo ndo ya kudumu milele. Hichi kitu bandia ambacho leo unacho kesho kinakutoka, wewe ndo unapoteza muda wote kukijenga hichi. Kile ambacho ndo cha kudumu cha milele, lakini kinatayarishwa hapa. Hizi dakika zako hapa huzitumii hata kidogo kujenga kile cha kudumu ambacho huko kwenye maisha ya kudumu wewe ndo unakoenda. Kwa hiyo ukenda unaenda mgeni, hujafanya maandalizi yoyote. Dakika zako hapa zote umezitumia kujenga dunia yako ambayo leo kesho unaiacha, unaondoka. Ukiondoka hapa huko unakokwenda, ulipewa dakika hizi ufanye matayarisho, hukutayarisha chochote, hukuandaa chochote. Kwa hiyo hili ni kosa. Na kundi la kwanza katika makundi mawili ni la watu wenye sifa hizi. Tagha, katoka kwenye utaratibu, wa athara alhayata dunia, kapendezewa zaidi na maisha ya dunia kuliko akhera. Kwa hiyo kajenga dunia yake kadiri alivyoweza, katafuta pesa, pesa akastarehe nazo, kajenga majumba ya fahari, kafanya matanuzi, mpaka dakika zilipokwisha, qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Akhera hakushughulika na chochote. Wanhamaka fi shahawati alhayati almuharrama, muda wake wote kautumia kukimu matamanio yake ya kimaumbile, astarehe katika hii dunia kwa starehe za haramu. Maana hajali mtu kufanya haramu akatimiza ndoto zake kama wanavyosema wenyewe. Maisha haya ya dunia kapewa atengeneze akhera yake, lakini akhera kaidisregard, kasema sina habari nayo, siamini kama ipo. Dakika zake zote kawekeza kwa ajili ya maendeleo ya dunia yake tu na kukidhi matamanio yake ya haramu. Walam yastaidda li akhiratihi bil amali salih, hakufanya maandalizi yoyote kwa ajili ya akhira yake kwa kufanya hizo amali njema ambazo akhira ndo zitakuwa dili. Akilipwa anapata maksi ambazo zitakuwa ni value ya kumfaulisha kupata maisha ya akhira. Akhira hakuitayarisha, hakufanya chochote. Yeye alikuwa anahangaika na dunia yake muda wote aliyoishi, mpaka dakika zikaisha, kafa, anajenga dunia na hatoimaliza. Sasa kundi la watu wa aina hii, fa innal jahima hiya almawa, moto wa jahim itakuwa ndio kituo chao cha kufikia, kituo cha mwisho. Sote ni wasafiri, tumeanza matumboni kwa mama zetu, tukazaliwa watoto wachanga, tukaja hapa wadogo, tukafanyiwa growth process, tumekuwa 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 mpaka ulikuwa huna elimu, umesoma una elimu, huna mali ukachuma ukamiliki mali, huna watoto umeoa au ukaolewa ukapata wenzio. Yote haya ni katika mitihani yako midogo midogo, ufanye ufaulu kwa ajili ya hakiba ya maisha yajayo. Mote humu umeharibu, hukufata utaratibu, umeharibu kwenye maisha ya familia, umeharibu kwenye kuchuma mali, umeharibu kwenye ibada ulizofaradhishiwa, umeharibu haribu haribu kila kitu, kwa sababu unaona huko hakuna umuhimu, tunayoambiwa ya huko si kweli. Hapa ulipoamini ndo kweli, kwa sababu upo duniani, ukapoteza effort yako yote kujenga dunia mpaka muda umeisha. Wewe ni mtu wa dunia tu. Wewe ukimalizia hivyo, fa innal jahima hiya almawa, moto wa jahimi itakuwa ndiyo mafikio yako, maisha yako ya milele utakuwa ni mwenye kuishi motoni, waliyadhu billahi min dhalik. Fa inna jahannama almutaajjaja hiya manzilahu wa ma'wahu. Mtu mzembe ambaye hakuishi maisha ya dini, hakufata utaratibu, akiondoka hivyo, moto wa jahannam ambao umewashwa ukakolezwa ukakolea, hiya manzilahu wa ma'wahu, itakuwa ndiyo nyumba yake ya kufikia na ndiyo kituo chake cha mwisho baada ya safari ndefu ya maisha ya kupita steji mbalimbali. Mwisho kabisa anaishia kwenye moto wa jahannam. La manzila lahu siwaha. Mtu mzembe ambaye hakuithamini dini, Hana nyumba nyingine ya kufikia zaidi ya motoni. Kastarehe kiasi vya kutosha, miaka yake 30, 50, 100 aliyopewa duniani, akiimaliza anakokwenda ni adhabu ya kudumu. Hilo ni kundi moja. Wa amma man khafa maqama rabbihi, na ama mtu ambaye hapa duniani anaogopa kwenda kusimama mbele ya Mola wake kwa ajili ya hisabu na malipo. Yupo duniani mzima wa afya, ana maisha, ana kila kitu, lakini ana simanzi, anajua kuna siku mimi naondoka hapa, nakokwenda kuna mambo, kunahitaji matayarisho. Kwa hiyo akatumia dakika zake hizi kujitayarisha na mambo yanayokuja. Wa amma man, na siku hiyo, ama mtu ambaye khafa maqama rabbihi, alipokuwa duniani aliogopa siku ya kwenda kusimamishwa mbele ya Mola wake, yeye akawa ndo mtuhumiwa au mshtakiwa na Mola wake ndo jaji atakayetoa maamuzi. Kaogopa kisimamo hicho, na sikuogopa tu, wanaha nafsa anil hawa, akajitahidi kuikataza nafsi yake na matamanio. Sio kila nafsi inavyotaka uiridhie tu, uidhibiti. Yaliyoamrishwa huwa nafsi haiyapendi, uilazimishe, we utafanya tu, hili ni lazima, usinitafutie matatizo. Uilazimishe nafsi yako kufanya yaliyoamrishwa, hata kama nafsi haiyapendi, uizoeshe mpaka ipende. Uilazimishe nafsi yako kuacha yaliyokatazwa, hata kama nafsi ndiyo inayoyapenda, uinyime, kwa sababu we huko huru, ndo mtihani wako huo. Kwa hiyo mtu ambaye khafa maqama rabbihi, kaiogopa siku ya kwenda kusimama mbele ya Mola wake, wanaha nafsa, akajitahidi kuidhibiti au kuikataza nafsi yake, anil hawa, isiendekeze matamanio. Yani maana yake maneno hayo, wa amma man khafa azamata rabbihi wa jalalihi, na ama mtu yoyote ambaye hapa duniani aliuogopa utukufu wa Mola wake, anajua kuna siku ataenda kusimama mbele ya Mola mtukufu, kaogopa kwenda vibaya, ndo kuogopa yenyewe. Maana ukiogopa kwenda kukutana naye, hata ukiogopa we utakutana naye tu. Unaogopa kwenda kukutana naye ukiwa uko vizuri, uko vibaya. Kwa hiyo unajitahidi ukenda siku ya kukutana naye ukutane naye uko vizuri, ulijipanga, umejiandaa. Kwa hiyo amma man khafa azamata rabbihi wa jalalihi, ama mtu aliyeuogopa utukufu wa Mola wake na ukubwa wake, wa khafa maqamihi baina yaday rabbihi yauma alhisabi, akaiogopea nafsi yake kwenda kusimama mbele ya Mola wake siku ya hisabu. Mimi nikasimame mbele ya Mola wangu nina madhambi, itakuwaje? Na ubavu gani wa kustahimili maamuzi magumu nitakayohukumiwa? Kwa hiyo kuogopa yake, anaogopa matokeo mabaya, sio anamuogopa tu basi alafu anafanya ovyo. Mtu yuko duniani, yuko huru, anawaona wanaostarehe, akajinyima starehe kwa kuogopa madhara ya starehe ambazo ni batil. Mtu yuko duniani kachoka, anahitaji kupumzika, lakini anajua kuna majukumu ya wajibu nimewajibishiwa, hata kama nimechoka lazima niyatekeleze, kwa sababu nisipotekeleza nimeasi, na nikenda huko nimeasi, maasi yangu yatanigharimu. Kwa hiyo kaogopa siku ya kwenda kusimama mbele ya Mola wake, na kuogopa yake liamalihi wa liilmihi wa yaqinihi bilmabdai walmaadi. Mtu kama huyu ana elimu na ana yaqini ya kwamba chenye mwanzo hakikosi mwisho. Kama tumevumbuliwa tukawekwa katika ardhi hii, basi baada ya kuondoka uwezekano wa kurudi upo, tutarudi kwa yule aliyetuleta. Anapolijua hili, wanaha nafsa anil hawa, akaidhibiti nafsi yake isiendekeze matamanio, kaikataza nafsi yake isiende kwenye kukidhi matamanio tu ya kimwili. Yani mtu huyu Zajara nafsahu, ameigomba nafsi yake, anil maasi, akaidhibiti na kuikataza isifanye maasia, isigome kwenye amri ambayo imepewa. Wal maharimi, na kaidhibiti nafsi yake isifanye mambo yaliyoharamishwa. Hilo jambo kosa, hata nafsi kama inachekelea inapenda, unatakiwa uistopishe, uidhibiti. Kwa hiyo mtu kama huyu ambaye zajara nafsahu anil maasi wal maharimi, kaikataza nafsi yake na kuendea maasi na mambo yaliyoharamishwa, wakafaha ani shahawati allati, akaikataza au akaidhibiti nafsi yake na matamanio ambayo tuwaddi biha ila almaatibi, maasi yanapelekea mtu kupata matokeo magumu. Na mwenye kujifahamu kwamba leo niko hapa lakini nitaondoka, kuondoka yangu hapa sio mwisho wa safari, ninakokwenda kunahitaji matayarisho. Kwa hiyo anakuwa anajipanga na kufanya mambo ambayo baada ya kuondoka hapa yatakuwa ni msaada kwake. Mwenye kuishi hivyo, fa innal jannata hiya almawa, hakika ya pepo huyu itakuwa ndiyo mafikio yake. Kwa hiyo hayo ndo makundi mawili baada ya kiyama kusimama. Fa amma man tagha, mwenye kuacha utaratibu aliopangiwa na muumba wake, wa athara alhayata dunya, akapendezewa zaidi na maisha ya dunia na anasa zake, fa innal jahima hiya almawa, huyu moto wa jahimu ndiyo mafikio yake. Wa amma man khafa maqama rabbihi, na ama mtu atakayeogopa hapa duniani siku ya kwenda kusimamishwa mbele ya Mola wake kwa ajili ya hisabu na malipo, wanaha nafsa anil hawa, na akaikataza au akaidhibiti nafsi yake na matamanio, fa innal jannata hiya almawa, mtu kama huyu pepo itakuwa ndiyo mafikio yake. Fa inna manzilahu wa masirahu hiya aljannatu daru naimi, mwenye kuidhibiti nafsi yake na makosa, basi mafikio yake, kituo chake cha mwisho, hiya aljannatu daru naimi, ni pepo ambayo ni nyumba yenye neema nyingi. Kama kuna mtu anajua thamani ya maisha, maisha ya fahari yako huko, sio hapa. Usitengeneze maisha ya fahari hapa kwa njia batil, halafu huko ukenda ukaishi kwenye adhabu milele. Tengeneza maisha ya fahari ya huko, bora hapa ule ngumu, jinyime raha ambazo zimekataliwa, lakini ukiondoka hapa uondoke salama, uishi barzakhi maisha yako vizuri, na huko baada ya kuondoka barzakhi uende ukaonane na Mola wako akiwa hakukukasirikia, karidhika na wewe. Laisa lahu manzilun ghairaha, mtu kama huyu aliyefanya vyema hana mafikio mengine, hana nyumba nyingine, hana mji mwingine wa kwenda kuishi zaidi ya hiyo pepo. Aljannatu hiya almawa. Thumma dhakara taala, kisha akataja Allah mtukufu kwenye aya zinazofuata, kataja mawqif almukadhibina bilqiyama, nafasi ya watu ambao hapa duniani wanakataa kuwa kiyama hakuna. Ametutajia Allah nafasi yao. Likishatokea hilo jambo ambalo wao wamelikataa, nafasi yao itakuwaje? Watakaa katika nafasi gani? Kwa hiyo dhakara taala, ametaja Allah mtukufu mawqif almukadhibina bilqiyama, nafasi ya watu ambao hapa duniani wanakataa kuwa kuna kiyama. Almustahziina biikhbari saati, wale wanaoifanyia kejeli habari ya saa. Wakiambiwa kuna kiyama, wao wanazungumza lugha za kejeli, wanakejeli, wanasema hicho kitu it's nothing but the ancient stories, haya mambo si ya kweli, ni hadithi za watu wa kale tu, walikuwa wanapenda wakubwa kuwatisha watu, kuwadhibiti watu, ndo wanawaambia habari ya kiyama, dhambi, moto, lakini hamna usahihi wa hicho kitu. Je, kishatokea hali yao itakuwaje? Faqala, Allah akasema, yasalunaka ani saati ayyana mursaha, Ewe Mtume, huko duniani hapa watu wanakuuliza kwa kejeli, umetuambia kuna kiama kinakuja, kinafika lini? Na wakati mwingine wanauliza ma yahbisuhu, kimekwama wapi? Tangu tulipoambiwa kinakuja, maana sio wewe wa kwanza. Walisema watu nyuma, kiama kiko karibu, kiama kiko karibu. Kimekwama wapi? Kimezuiwa na nini? Lini kitafika? Ni masuala ya dharau kwa wale watu ambao hawaamini. Wanasema hizo ni imani za kibubusa bubusa, hatuwezi kukubali mambo kama hayo, hayathibitishiki. Basi subiri uthibitisho, subiri uthibitisho. Sasa hawa watu wenye kuhoji kwa kejeli, ukweli ukidhihiri na uongo ukijitenga, wao wanakuwa wako kwenye nafasi gani? Yasalunaka ani saati ayyana mursaha, ewe Mtume, watu wanakuuliza kuhusiana na kiyama, kitatia nanga lini? Yani kama ni chombo kinakuja, hakijafika bandarini bado, kinatia nanga lini? Kitafika lini? Yani yasaluka ya Muhammadun haulai lmushrikun, ewe Muhammad, hawa washirikina kwa dharau kabisa, kwa kejeli wanakuuliza anil qiyamati, kuhusiana na kiyama, mata wuquiha wa qiyamiha, kitatokea lini, lini kitathibiti? Hem, tupe kidogo taarifa, mwaka gani, mwezi gani, saa ngapi, twambie kinakuja lini. Kwani mkijua kinakuja lini halafu ndo mtafanya nini? Kuna mtu alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina siku moja, kaja na swali kama hili, lakini huyo hakuuliza kwa shari, kaja kuuliza kwa kheri. Ni Muislamu kabisa alikuwa, sio kafiri. Kaja mtu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, mata saa, kiyama kiko lini? Na Mtume naye sallallahu alaihi wasallama akamuuliza suala badala ya kumjibu, na yeye akamuuliza, wa madha a'adadta laha, unaniuliza kiyama kiko lini, kwani umejiandaa na nini? Umekiandalia nini kiyama? Umejipanga panga vipi? Yule bwana akajibu, ma a'adadtu laha kathira amalin illa annani uhibbu Allah wa rasula, mimi sijaandaa chochote kuhusiana na kiyama kwa kufanya amali nyingi kubwa, isipokuwa mimi nampenda sana Allah na mtume wake. Ndio maana na shauku ya kuuliza suala hili, lini kiyama kitasimama na vipi? Ma a'adadtu laha kathira amalin, sijakiandalia kiyama amali nyingi, kwamba ninajivuna kwa mzigo wa amali nilizofanya, natamani kije sasa hivi. Sijajiandaa kwa amali nyingi, ila isipokuwa innani uhibbu Allah wa rasulahu, mimi nampenda sana Allah na nampenda mtume wake. Taarifa kidogo zinanisisimua za maisha ya akhera na nini, ndio maana naulizia lini. Huyu kauliza kwa kheri, hakuuliza kwa shari. Mtume akamwambia na yeye maneno mafupi tu, kwa sababu hakuna anayejua habari ya kiyama kinakuja lini na mwaka gani. Suala hili halijajibiwa katika Qur'ani. Kwa hiyo Mtume akamwambia, abshir, kama ni kweli unampenda Allah na mtume wake, hongera, kuwa na matumaini, jipange kwa kheri. Innaka ma'a man ahbabta, kama unampenda Allah na mtume wake, basi wewe utakuwa pamoja na wale unaowapenda. Innal mar'a ma'a man ahabba, siku zote mtu huwa anakwenda upande wa wale anaowapenda, huwa pamoja na anaowapenda. Kwa hiyo kama unampenda Allah na unampenda mtume wake, wewe utakuwa pamoja na Allah na mtume wake. Lakini hawa wanauliza kwa dharau na kejeli, yasalunaka ani saati ayyana mursaha, wanakuuliza watu kuhusiana na kiyama kinafika lini? Mbona umetudanganya zamani, kila siku unatuambia karibu karibu, lini kinakuja? Yasaluka ya Muhammadun haulai lmushrikuna anil qiyama Ewe Muhammad, hawa washirikina wanakuuliza kuhusiana na kiyama. Mata wuquiha wa qiyamiha, lini kitatuka na kitasimama kiyama. Qala almufassiruna, wanawachuoni wa tafsiri wamesema, kana almushrikuna, walikuwa washirikina, yasmauna ambaa alqiyama, wanasikia habari za kiyama. Sababu wakati mwingine mtume akitoa lecture zake kwenye public, wanaingia wanaokubali na wanaokataa, inakuwa ni kama jambo la mjini tu. Kwa hiyo akisikia kuna aya imesomwa inazungumzia habari ya kiyama, kuna aya imesomwa inazungumzia habari ya adhabu ya watu waovu motoni, kuna aya imesomwa ina hivi na hivi, walikuwa wanasikia hizi taarifa. Kwa hiyo wanasema wanawachuoni wa tafsiri, kana almushrikuna, walikuwa washirikina wale wenye kuabudu masanamu pale Maka, yasmauna ambaa alqiyama, walikuwa wanasikia habari za kiyama, kikisimuliwa kiyama wanasikia. Wa wasfuha, na walikuwa wanausikia wasifu wa hicho kiyama, kikija itakuwaje hali. Bil awsafi alhailati, kilikuwa kiyama kinapewa wasifu wa kutisha, kwamba kikija kiyama hali haitokuwa shwari, ulimwengu utabadilika. Mithlu, mfano majina tu yanayoitwa hicho kiyama yanaitwa tama, wasakha, waqaria, yote ni majina kimeitwa kiyama. Alqari'atu malqari'a wama adraka malqari'a, alhaqatu malhaqa wama adraka malhaqa, au faidha jaat tammatu lkubra, faidha jaat sakha, yote ni kiyama. Na wao wanajua haya maneno uzito wake kwenye lugha yao ya Kiarabu, ni mambo ya kutishatisha makubwa makubwa. Kwa hiyo washirikina walikuwa wanasikia kiyama kinavyosifiwa. Fayaquluna ala sabili listihzai, kwa sababu wao hawaamini, wanaona haya tupelekeshe tu, tuvunge vunge tu. Wao hawaamini, walikuwa wanasema kwa lugha au kwa njia ya kufanya kejeli, istihzai. Wanauliza, kuwauliza wale wanaokubali habari hii, akiwemo mtume mwenyewe, mata yujiduha Allahu wa yuqimuha, mata yujiduha Allahu wa yuqimuha, lini Allah atakileta hichi kiyama na akisimamishe kwenye dunia yetu, lini? Na wanakataa kwa akili zao, wanaona ni jambo lisilowezekana. Wa mata tahduthu wa taqa'u, lini kitatokea kiwe mbele yetu kiyama? Fanazalat alaya, kwa sababu ya kejeli hizi kuvuma mjini, inakuwa ndo city talk, watu wanapeana peana mizaha mpaka kwenye mambo ya haki. Kwa hiyo Allah akateremsha hii aya, yasalunaka ani saa, watu wanakuuliza kuhusu kiyama, ayana mursaha, wanauliza tarehe ya kuja kwake, lini kitafika, kitatia nanga. Jawabu halikutoka. Masala mengi yakiulizwa Mtume, watu huwa wanategemea jawabu, ataletewa jawabu na Mola wake. Na masala yote wanawachuoni wa tafsiri au watu wa ulumul Qur'ani wanasema masala yote ndani ya Qur'ani ambayo yameletewa jawabu ndiyo yaliyoupamba ulimwengu kwa taaluma, kwa sababu yale ambayo Allah kajibu ile jawabu, ndani ya jawabu watu wakifanya bahthi, wakisoma, wakijitahidi, huwa wanapata siri nyingi, wanapata vitu. Ukisoma hasa elimu za juu, unafanya research, kwenye kufanya kwako research unapata maarifa mapya. Maarifa mapya unayoyapata unayaweka kwa maandishi, watakaokuja baada yako wananufaika. Kwa hiyo kila siku, ndo maana unaona dunia inaboreka, kwa sababu watu wanasoma, waliofikia watu wa zamani, na hawa wanafanya research, wanagundua vitu vipya. Kila siku tumegundua hichi, tumegundua hichi, tumevumbua hichi, tumevumbua hichi.
Kwamba yale ambayo watu zamani waliuliza, waliwauliza mitume wao na mitume wao wakapewa jawabu, basi zile jawabu huwa ni elimu tosha kwa viumbe. Allah kataka kilichoulizwa watu wakijue. Lakini kuna maswali wameulizwa wa zamani na waliofuata na waliofuata mpaka mtume wetu wa mwisho, hayakupatiwa jawabu. Hayo ni siri ya Allah, hawawezi watu hata wakafanya tafiti vipi, hawawezi kupata jawabu yake. Kwa mfano, wayasalunaka anil jibali faqul yansifuha rabbi nasfa, wanakuuliza ewe mtume watu kuhusiana na milima, unasema ardhi itatetemeka, hii milima siku hiyo itakuwa wapi? Maana unajua milima ndio imeizuia ardhi iko tulivu kwa sababu ya kuwekewa milima kwenye position mbalimbali. Hata itatetemeka wakati ina milima imezuia, milima itakuwa wapi? Jawabu ikaletwa, qul yansifuha rabbi nasfa, waambie milima huko mwisho wa dunia Allah ataing'olea mbali. Fayadharuha qa'an safsafa, aiache ardhi iwe tupu, bonde tambarare. La tara fiha iwajan wala amta, hutoona mahala palipotuna wala palipobonyea. Kaiweka na hata hiyo ndoa. Na uzoefu wa kimaisha unatuwafahamisha hivyo kwamba ardhi zamani ilikuwa ina gravity kubwa na vitu vyake pia vilikuwa vikubwa. Hata watu wa huko mwanzo walikuwa wakubwa, wanyama walikuwa wakubwa. Kwa hiyo gravitational force ilikuwa nayo kubwa kwa kuhimili ukubwa wa vitu vilivyokuwepo wakati huo. Lakini pia sayansi ina prove kwamba hii force of gravity inapungua, kila ardhi ikikonga na gravity yake inapungua, vimo vya watu wanyama vinapungua. Hawa watu wa zamani tulioambiwa lam yukhlaq mithluha fil bilad, hawakuwa vifyefye kama sisi futi 5, hati mtu mzima futi 5 nchi mbili. Huko unaambiwa mtu ana futi 60 urefu kwenda juu, akina Adam. Sasa hii tabia tu inayoonyesha ya kimaumbile kwamba force of gravity inapungua. Kisayansi, kitu chochote ambacho unahisi kinapungua au kinathibitishwa kinapungua, madam kinapungua hichi kuna siku kinaisha. Siku gravity ikiwa zero, ardhi itapoteza uwezo wa kumiliki vitu vyake. Kwa hiyo hapo itashindwa ardhi kubeba mlima, kubeba jengo, kubeba mti, kubeba chochote kilichopo juu yake. Itakuwa nyepesi, inatikisika tu. Na tumeambiwa kuna tetemeko, idha zulzilatil ardu zilzalaha, itatetemeka kwa sababu uwezo uliowekwa wa kuizuia haupo tena. Sasa hivi vilivyoulizwa vikajibiwa, mbona watu wanajaza volumes na volumes za vitabu kuthibitisha hili kweli linawezekanwa? Lakini masala kama wayasalunaka ani ruh, wanakuuliza kuhusu roho. Kama Allah angejibu roho ni nini, watu sasa hivi wangekuwa wako mbali katika kuzuia vifo au kuwafufua marehemu wao wanaowapenda waliokufa, japo za bandia wangeshatengeneza. Lakini Allah hakulijibu hilo swala mpaka leo, hawakujibiwa wa mwanzo, hata huyu wa mwisho hajaambiwa. Wayasalunaka ani ruh qul ruhu min amri rabbi wama utitum min alilmi illa qalila. Hiyo ndo jawabu ilotoka. Wanakuuliza kuhusu roho, waambie roho ni katika mambo ambayo yako katika milki ya Mola wangu mwenyewe. Nyinyi mnajigamba mna elimu, hamkupewa binadamu ilmu isipokuwa kiduchu mno. Hiyo elimu yote ilobadilisha taswira ya ulimwengu, Allah anasema binadamu kawapa elimu kidogo mno. Anavumbua madrones, marocket, manini, makombora na kila kitu, lakini elimu kidogo wamepewa, wanajivuna. Kwa hiyo suala la roho halikujibiwa, halina jawabu. Mtajituma wataalamu wote duniani wa binadamu na majini kutafuta maana ya roho, hamwezi kuipata, ni siri ya Allah mwenyewe. Suala jingine ni hili la kiyama, halikujibiwa. Kama hapa kwa mfano, yasalunaka ani saati ayyana mursaha, Wanakuuliza kuhusu kiyama kinakuja lini? Haiangalie hiyo jawabu. Kaambiwa fima anta min dhikraha, wewe na kuhusu nini kujua habari ya kiyama? Wewe na kujua habari ya kiyama wapi na wapi? Ila rabbika muntahaha, jambo hili liko kwa Mola wako, ndo ukomo wake, hakuna mtu anajua hili. Kwenye Suratul A'rafi imekuja swala kama hivyo, wayasalunaka ani saati ayyana mursaha, wanakuuliza watu kuhusu kiyama kitafika lini. Qul innama ilmuha inda Allah, qul innama ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa hu, waambie elimu ya kujua kiyama kinakuja lini hiyo iko kwa Mola wangu mwenyewe. Hakuna yoyote anayejua wakati wa kuja kiyama ila yeye mwenyewe peke yake. Thaqulat fi samawati wal ardi, hili suala ni gumu na zito kujulikanwa mbinguni na ardhini. Yani hata viumbe wa mbinguni walio karibu na Allah kwa nyadhifa zao hawajui siri ya kiyama kiko lini. Hili suala la Allah mwenyewe, kalihodhi mwenyewe. La taatikum illa baghta, hakitokujieni kiyama isipokuwa ghafla tu, hata notisi ya dakika 3 kabla hampewi. Yani mtakuja kushtukia tu kimekuja. Yasalunaka kaannaka hafiyun anha, wanakuja kukuuliza we kama wewe ndo mdhamini wa jambo hili, we inakuhusu nini habari ya kiyama? Sasa halijajibiwa, utalipataje siri yake? Kwa hiyo kuna masuala yameulizwa yamejaza taaluma kwa watu duniani. Kwa kupitia jawabu, watu wakijituma kufanya research wanapata maarifa mapya, wanaongeza ujuzi. Haya mengine hayakujibiwa, hawawezi watu kupata elimu yake. Yasalunaka ani saati ayyana mursaha, wanakuuliza kuhusu kiyama kinatia nanga lini. Fima anta min dhikraha, fima anta, wapi na wapi weye, min dhikraha, na kujua habari hii ya kiyama. Yani maana yake laisa ilmuha ilaika hatta tudhakiruhum biha, hatta tudhakiruha bihim. Laisa ilmuha ilaika, elimu ya jambo hili hunayo weye, huna maarifa yote kuhusu kiyama. Hata tudhakiruha lahum, mpaka uwaambie. Utawaambiaje kitu usichokijua? Kwa hiyo hapakujibiwa kitu hapo. Liannaha min alghuyubi, kwa sababu hili ni katika mambo ya ghaibu, na Allah mwenyewe ndo alimul ghaibi, wala yudhhiru ala ghaibihi ahada. Allah ndo mjuzi wa mambo yaliyofichikana ya siri, na siri zake Allah hampi yoyote. Hili ni katika mambo ya ghaibu, allati, mambo ambayo istaathara Allahu biilmiha, haya Allah kajibinafsishia mwenyewe tu elimu yake, hajampa mtu yoyote taarifa zake, hakuna anayejua. Falimadha yasalunaka anha, kwa nini waje wakuulize wewe jambo usilolijua? Wayulahuna fi suali, wanang'ang'ania kuuliza maswali ya kuhusu kiyama, wanakung'ang'ania wewe, wewe utajibu nini? Wewe si kazi yako, huwezi kujua. Ila rabbika muntahaha, ukomo wa elimu ya jambo hili ni kwa Mola wako mwenyewe peke yake. Hata kama kuna wenye nyadhifa aliyowapa majukumu ya karibu naye, hajawaambia habari hii. Mbinguni na ardhini hakuna anayejua habari ya lini kiyama kipo. Maradduha wa marji'uha, rejea yake na marejeo yake, ila Allahi azza wa jalla, hii ni kwa Allah mwenyewe mwenye nguvu na utukufu. Fahuwa alladhi ya'lamu waqtaha ala ta'yini, ni yeye peke yake Allah ndiye anayejua wakati wake kwa kuainia hasa kiyama, mimi nitakipeleka siku fulani saa fulani, nitawashtukiza tu bila ya taarifa. Ma yanzuruna illa sayhatan wahidatan taakhudhuhum wa hum yakhisimun, watu kila wanaloambiwa duniani hawasikii. Ma yanzuruna, hakuna wanachokingojea, illa sayhatan wahidatan, wanasubiri huo ukelele mmoja tu wa baragumu la kiyama. Taakhudhuhum, utakuja kuwachukua ukelele huo au sauti hiyo, wa hum yakhisimun, wakiwa wako kwenye activities zao, Yaani mtu kama yuko michezoni, yuko kwenye gemu, yuko kwenye shamba, yuko baharini anavua, yuko kazini, yuko kwenye lindo, yuko vitani. Dunia inaendea na mambo yake kama kawaida. Allah ndo anaamua analeta kiyama katika hali kama hiyo. Na kikija kiyama, fala yastati'una tawsiyatan, watu hawatakuwa na nafasi hata ya kupeana wasia. E bwana, ukifanikiwa kufika nyumbani mwambie mke wangu hivi na hivi. Hapana. Na huyu wa nyumbani, e bwana, kama unaenda huko mwambie mume wangu hivi na hivi. La yastati'una tawsiyatan, ughafla wa jambo lenyewe, na likianza linaanza na vituko. Hapana muda mtu wa kutoa wasia. Wala ila ahlihim yarjiun, wala mtu litakapomfika jambo hili hatakuwa na muda wa kurudi kwenye watu wake, kwenye familia yake. Litakakukutia ndo huko huko unamaliziana nalo ghafla tu. Sasa wewe wanakuuliza unajuaje habari hizi? Elimu yake jambo hili iko kwa Allah mwenyewe. Fahuwa alladhi, yeye Allah ndiye ambaye ya'lamu waqtaha, anajua wakati wake, ala taayini, kwa kuainia hasa ni wakati fulani nitafanya hili jambo, anajua yeye mwenyewe. La ya'lamuhu ahadun siwahu, hakuna yoyote mwingine anayejua habari ya kiyama zaidi yake. Hii ni siri yake mwenyewe. We unaambiwa lipo lipo, jiandae jiandae, ukitaka hukutaka basi subiri lije. Sasa litakukuta katika hali gani? Umeandaa nini? Ili ni jukumu lako wewe, lakini lini itakuwa huwezi kujua. Innama anta mundhiru man yakhshaha, hakika ya wewe kama mtume kazi yako ni kutoa indhari tu, waonye watu mapema wale wanaoogopa kurudi vibaya kwenye siku hiyo, wajiandae. Innama anta, hakika ya wewe kama mtume, mundhiru man, ni muonyaji kwa yule ambaye yakhshaha, anaogopa hilo tukio, kishasikia taarifa zake, kwa hiyo anaogopa kuja kufikwa na hali hiyo vibaya. Huyo muonye mapema, muhamasishe ajiandae anayeogopa. Asiyeogopa basi mwachie mpaka aone ukweli. Ukweli ukidhihiri, uongo utajitenga. Ma wajibuka ya Muhammadun illa indharun, huna lolote la wajibu kwako Muhammad ila ni kuwapa watu indhar, warning, wajiandae, wajitayarishe. Man yakhafu alqiyama, wape warning wale wanaoogopa kiyama, wapate katika muda wao huu mfupi wafanye matayarisho na siku hiyo. Lal i'lami biwaqtiha, si jukumu lako kuwafahamisha, kuwasomesha, kuwaelimisha wakati wake, hujui. We waambie ili jambo lipo, na hata kama halitakuja hivi karibuni, wao wanapaswa wajiandae. Yani baba yetu Adam alayhi salam kaambiwa kiama kiko karibu, na tangu afe sasa hivi mamilioni ya miaka ishakatika, bado yuko barzakhi, kiama hakijaja. Lakini maandalizi ya hicho kiama keshafanya ndani ya dakika zake alizoishi. Na wewe ulio hai leo, tumia vizuri dakika zako hizi, hujui lini unaondoka. Ukiondoka, maandalizi wewe ushafanya na yanayokuja. Hutaki basi fanya unachopenda mwenyewe. Kwa hiyo mtume kaambiwa yeye awahofishe, awahimize wajiandae wale wanaoogopa siku hiyo, wafanye maandalizi. Hiyo siku inahitaji mambo yawe yameandaliwa mapema. Wa khussa al-indharu biman yakhsha, hapa pametajwa indhari kwa mwenye kukiogopa kiyama. Hapa kutajwa tabshiri kwa wanaokipenda kiyama, indhari kwa wanaoogopa kiyama. Liannahu kwa sababu huwa alladhi yantafiu bidhalika alindhar, yule anayeogopa kiyama ni mtu pekee ambaye atanufaika na hizo indhari, hayo maonyo. Asiyeogopa huwezi kumuonya kwa sababu haamini. Kwa hiyo hata ukimwambia vipi hatofanya maandalizi, hachukui tahadhari. Ametajwa anayeogopa kiyama kwa sababu huyu ndo atanufaika na indhari. Muonye yule anayeogopa, atachukua angalau tahadhari, atatumia dakika zake kujipanga. Asiyeogopa, asiyeamini, basi.
Kaannahum yauma yaraunaha, imemalizia sura kwa kusema kaannahum, hawa watu pamoja na wanaopinga leo, lakini kaannahum, kama kwamba wao yauma yaraunaha, siku watakapokuja kukiona hicho kiyama, lam yalbathu illa ashiyatan au duhaha, hali yao watakavyojifeel hapa duniani hawakukaa isipokuwa ni muda kidogo wa asubuhi au muda kidogo wa jioni. Yaani mtu atasema hakupata hata siku moja hapa duniani kuishi, siku haikukamilika. Inasemekana baba yetu Adam aliulizwa, duniani umekaa muda gani baada ya kusha kuondoka duniani? Akasema, wallahi mimi naona kama niliingia nyumbani kwangu mlango wa mbele nikatokezea mlango wa nyuma bila kusimama pahala. Yaani nyumba yako wewe unayoishi ina milango miwili, mkubwa na mdogo wa nyuma. Sasa kama umeingia kwenye mlango mkubwa wa mbele halafu hukusimama pahala wala hujakaa juu ya kiti, ukenda ukatokea mlango wa nyuma, ndo anavyosema yeye. Wakati tunaambiwa kafanya dawa kwa muda wa miaka 1000 kasoro 50, miaka 950 ya dawa, analingania watu wake mpaka watu wake wameangamizwa. Yeye aliendelea kuishi kidogo. Hiyo ni miaka yake ya dawa. Kabla ya kupewa utume aliishi hata kama ni miaka 40, lakini anasema yeye kaona kama maisha aloishi duniani ni kama kuingia nyumbani kwake mlango wa mbele akatokea mlango wa nyuma bila ya kusimama. Sasa na watu wote ndivyo itakavyokuwa siku hiyo. Hata kama aliishi miaka 100 hapa kwa sisi wa sasa, wacha hao walioishi 1000. Mtu kama kaishi miaka 100 akatangazwa kwenye vyombo vya habari mtu mwenye umri mrefu zaidi duniani, siku ya Kiyama atasema duniani alikaa jioni moja au asubuhi moja kidogo tu. Hawezi kusema nilikaa siku kadha, miaka kadha. Kaannahum, ule uzito wa siku hiyo, picha watakayoitengeneza, watajihisi kama kwamba wao yauma yaraunaha, siku watakapokiona kiyama, watajiona kama kwamba lam yalbathu, hapa duniani hawakukaa illa ashiyatan au duhaha, isipokuwa walikaa jioni kidogo, muda wa jioni au asubuhi, muda wa asubuhi kidogo, alafu wakafa. Muda wote walioutumia wataona hawajapewa muda, wamepewa muda kidogo sana. Na ni kweli muda kidogo, kwa sababu Allah hana haraka. Wewe uliopewa miaka yako 60 ya kuishi unaichezea, unaiharibu mpaka inaisha, hujafanya kheri yoyote. Siku roho inatolewa ndo unasema rabbi irjiuni, Mola wangu naomba nirudishe kidogo, la'alli a'malu salihan fima taraktu, ili huo muda wa nyongeza utakaonipa nikafanye mema katika niliyoyaacha. Ushapewa 70 hujafanya kitu, tena muda kidogo utafanya nini? Yoyote anayekufa pale roho inatolewa anaomba muda wa ziada, hasa yule aliyofanya vibaya. Na sababu anatengeneza, anasema naomba muda nitengeneze yale niliyoyaharibu, nifanye yale niliyoyawacha, nitoe sadaka. Anambia huna muda tena wa ziada, ondoka tu wewe. Kwa hiyo kwa ufupi, hii ndio inamalizia sura yetu hii, Suratu Naziati. Kaannahum yauma yarawnaha, hawa watu itakuwa kama kwamba siku watakapokiona kiyama, lam yalbathu, watahisi hawakuishi hapa duniani, illa ashiyatan, isipokuwa wakati kidogo wa jioni, au duhaha, au wakati kidogo wa asubuhi, halafu wakafa, watahisi hivyo. Kaanna haulai lkufar, kama kwamba hawa makafiri, yauma yushahiduna alqiyama, siku watakapokishuhudia kiyama, wama fiha, na wakayashuhudia yaliyomo ndani ya kiyama, min alahwali, katika mambo ya kutisha, watahisi katika akili zao kama kwamba lam yalbathu fi dunya, hawakuishi hawakukaa hapa duniani, illa saatan min nahari, isipokuwa muda kidogo wa mchana.
Bimiqdari ashiyatan au duhaha, muda wenyewe kidogo ni kwa makadirio ya wakati wa jioni au wakati wa asubuhi. Taisimi nilikwenda asubuhi saa 5:05 nikaondoka. Mwingine anasema mimi nilikwenda duniani wakati wa saa 8 mpaka 11 mimi nikaondoka. Hesabu zake. Maana huko tena ndo kuna maisha hayana mwisho. Hapa ulipokuwa umeambiwa maisha hapa yana mwisho na unaona watu wanavyokufa, hukujitayarisha. Sasa kule una uhakika, nilisema sifufuliwi ndo nishafufuliwa, na mambo ndo yako kama hivi, mimi nina hali gani hapa? Wakati wangu mgumu. Kwa hiyo ataona duniani hakupewa muda wa kutosha, atakadiria labda alikuja jioni, magharibi kaondoka, au alikuja asubuhi saa 5 kaondoka. Qala Ibn Kathir, Ibn Kathir amesema yastaksiruna muddata alhayati dunya, makafiri wote wataudogosha muda wa maisha yao ya duniani, hata kama waliishi muda mrefu wataudogosha, wataona hawakupewa muda wa kutosha. Hata kaannaha indahum ashiyata yaumin, kwa akili zao wataona wamepewa muda wa kuishi duniani jioni moja tu ya siku, jioni ya siku moja tu, au duha yaumin, au asubuhi ya siku moja tu, wakati ule wa asubuhi ndo walopewa, wataona hivyo. Khatama taala surata alkarima, Allah mtukufu ameimalizia sura hii tukufu, Suratu Naziati, bima aqsama alaihi, kwa kujibu yale aliyoyaapia mwanzo wa sura. Ameimalizia sura mwisho wake bima aqsama alaihi fi awwaliha, kwa yale aliyoyaapia mwanzo wa sura. Min ithbati alhashri, makusudio yake mwanzo wake alivyoianza na alivyoimalizia, anathibitisha kwa wenye akili huu uwezekano au hili suala la watu kukusanywa pamoja lipo, sio utani. Walba'thi, na anathibitisha suala la kufufuliwa waliokufa lipo, mtafufuliwa tu. Haimkiniki mmekuja hapa mshafanya mlioyafanya iwe ndo basi. Waliodhulumiwa wamedhulumiwa, basi hakuna chengine. Waliodhulumu wamedhulumu, basi ndo yamemalizika. Hakuna hiyo kitu. Kupo kufufuliwa, na watu wote waliokuja katika ardhi hii watakusanywa pamoja kwa ajili ya hisabu na malipo. Fakana dhalika, kwa hiyo imekuwa huu mfumo alioufanya Allah alioanzia sura na kumalizia, kadalilu, mfumo wenyewe wa uwasilishaji ni kama dalili, walburhani, na ni kama kajenga hoja, ala majii alqiyamati wasaa, za kuthibitisha kuja kwa kiyama na saa ya kusimama watu kwa ajili ya hisabu na malipo. Waliyatanasaka albadai maa alkhatam, kaweka mfumo mzuri kwa kuoanisha mwanzo wa sura na jinsi alivyomalizia, uanzaji wake na umaliziaji wake unalingana. Wa ila huna tamma biauni llahi taala tafsiru suratu Naziati, mpaka hapo imetimia kwa msaada wa Allah tafsiri ya suratu Naziati. Tumejiwekea utamaduni tunasema siku tukimaliza tuanze tena mwanzo, lakini muda sasa hivi ushakuwa mrefu, nitakuja kuipitia yote kabla ya kuingia sura nyingine kwenye darsa ijayo insha Allah taala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Fa idha jaat tamatul kubra, litakapokuja lile janga kubwa ambalo ni kiyama. Yauma yatadhakkaru linsanu ma saa, siku hiyo mwanadamu atakuwa na kumbukumbu za yote aliyoyafanya hapa duniani, kila kitu atakuwa anakijua. Waburizatil jahimu liman yara, na moto wa jahimu utawekwa karibu kwa wale wanaostahiki kuona. Watu wa motoni watawekwa kwenye position, kila anapoangalia anauona moto uko karibu naye. Fa amma man tagha, ama yule ambaye hapa duniani anaishi nje ya utaratibu wa Mola Muumba, wa athara alhayata dunya, akapendezewa zaidi na maisha ya dunia, kwa hiyo ndio anayoyashughulikia, anajenga dunia yake tu, akhera hatayarishi kitu.
Fa innal jahima hiya almawa, mtu kama huyu moto wa jahim ndiyo mafikio yake. Akishaondoka hapa, huyo anakuwa ni mtu wa motoni. Wa amma man khafa maqama rabbih, na ama mtu yoyote anayeogopa siku ya kwenda kusimama mbele ya Mola wake, kwa hiyo akajiandaa kufanya yanayotakiwa. Wanaha nafsa anil hawa, akaikataza nafsi yake kuendekeza matamanio ya kufanya mambo yasiyotakiwa. Huyu anayejidhibiti, fa innal jannata hiya almawa, hakika ya janna itakuwa ndiyo mafikio yake. Yasalunaka ani saati ayyana mursaha, watu wanakuuliza ewe Mtume kuhusu kiyama kinafika lini. Fima anta min dhikraha, wewe na kujua habari ya kuja kiyama wapi na wapi, inakuhusu nini? Si kazi yako. Ila rabbika muntahaha, kwa Mola wako ndiko kunako ukomo wa jambo hili. Elimu ya kujua kiyama kinakuja lini, hii ni ya Mola wako peke yake. Innama anta mundhiru man yakhshaha, wewe umepewa kazi ya kuwahofisha, kuwaonya wale wanaoogopa hiyo siku, wajiandae, wajipange. Kama wanataka wajipange kwenye huu muda waliopewa hapa, wajiandae. Kaannahum yauma yarawnaha, siku ya kuja kuona hicho kiyama watakuwa kama kwamba lam yalbathu, hawakukaa katika dunia hii illa ashiyatan au duhaha, isipokuwa walikaa muda kidogo wa jioni au muda kidogo wa asubuhi. Watahisi hivyo, ilhali wamepewa muda wa kutosha tu, hawakuutumia vizuri. Kwa hiyo atakuja kuona mwenyewe kama haukumtosha, kumbe hakutaka kuutumia vizuri. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah.